John Macharia, nafanya kazi na shirika la Scope, Schools and Colleges Permaculture Program, kama National Coordinator. Na katika Scope tunafanya kazi na mashule pale ambapo tuna introduce mambo ya ukulima shuleni, upandaji wa miti, environmental conservation, kwa sababu tulikuja kujua kuna wanafunzi wengi ambao wako affected na food and nutrition insecurity na ambayo inadhuru ama ina affect masomo yao. Na kwa hivyo tukaonelea jukumu mzuri ama jambo mzuri ni kuja shuleni tupatane na stakeholders ambao ni wanafunzi, walimu na wazazi, na ili tuweze kutumia zile resources ambazo wako nazo, ikiwa ni maji, kuna shamba na kuna pia labor na pia community inapeana seedlings na seeds za kupanda, na tukishafanya hayo yote shule inakuwa inaweza kuzalisha chakula na wanakuwa na a sustainable feeding program pale ambapo wanaweza pata chakula na lishe yao ambao wanahitaji. Na tumeona kwamba hii ina improve the academic performance ya shule kwa sababu wanafunzi wakiwa wamepata lishe bora wanaweza kuhudhuria masomo. Hakuna mambo ya watoto kutokuja shuleni kwa sababu ya kukosa chakula. Na pia tumeona kwamba part of mambo mengine ni kwamba academic performance yale ambayo wanafanyika huku nje watoto wanaweza kuyafanya pia pale darasani. Hapa katika St. Denis tumeweza kuintroduce mambo ya kilimo na ambayo imeimarisha wa implementation ya CBC na tumeona matokeo bora. Kinatumia ile mbolea ya asili, ni kilimo ambacho kinatumia zile mbegu za asili, na unapata ya kwamba ni kilimo ambacho kinawezekana. Hata yule mwanafunzi ama mkulima ambaye hana pesa anaweza pata zile mbegu, anaweza pata mbolea ya kiasili na anazalisha chakula. Kwa hivyo hii ni kilimo ambacho tungetaka kuhimiza kiweze kuendeshwa au ikuwe introduced kwa mashule zote, ili shule zetu zikuwe we are nurturing a future generation of young people ambao wanaweza kuzalisha chakula, ambao wanaweza protect nature na ambao wako na skills, hand on skills for self reliance.